Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Kwa sasa ningependa tuweze kuangazia viongozi watatu hapa nchini Kenya ambao wameweza kuondoka hii leo na kuweza kuelekea katika mataifa ya kule nje ambapo watakuwa wanahudhuria hafla mbalimbali. Tuanze naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambapo Uhuru ameelekea moja kwa moja katika taifa la kule Ethiopia ambapo anaenda kuhudhuria sherehe moja katika taifa la Ethiopia. Uhuru ameweza kuelekea kule taifa la Ethiopia, ina maana kwamba siasa ya Kenya itatulia kwa kiasi. Kwingineko ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga pia hayuko hapa nchini Kenya. Raila ameweza kuelekea katika taifa la kule Dubai ambapo atakuwa anahudhuria hafla fulani siku ya Ijumaa. Na kwa upande wake yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua pia ameweza kutoka hapa nchini Kenya na atakuwa anaelekea ama ameelekea katika taifa la Botswana ambapo naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kuelekea maeneo yale. Ina maana kwamba kwa sasa taifa la Kenya itakuwa linatulia kwa kiasi kidogo tu, lakini mtazamaji, utakuwa tunakufahamisha mengi zaidi, lakini la msingi hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Lakini taarifa ambazo tunazo ni kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuabiri katika taifa, ama ameelekea katika taifa la Ethiopia kuweza kuhudhuria sherehe katika taifa hilo, na wakati ambapo naibu rais Rigathi Gachagua ameelekea kule taifa la Botswana, wakati ambapo yule ambaye ni kinara wa Azimio la Umoja pia yuko katika taifa la Dubai ambapo anahudhuria ziara fulani eneo hilo. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini kuhusiana na taarifa hii, lakini nitakuwa na kufahamisha mengi zaidi. La msingi hakikisha una subscribe, nitakuwa na kupasha mengi zaidi kuhusiana na ziara za viongozi hawa.